Alale na wewe, anatamani afanye biashara na wewe, na mwezi wa nane hawataenda mbali na wewe. Utafanya kazi pamoja na Bwana, utatembea pamoja na Bwana, utaishi pamoja na Bwana, atakuwa pamoja na watoto wako, hata kupungukia katika jina la Yesu, hata kupungukia.
Amen. Yeah.
Sasa angalia, akifanya makao pamoja na wewe, ona kitu nataka kuonyesha kinatokea. Isaya 43 verse 2.
Oh yeah.
Ona kitu kinatokea. That is why washirika wengi hamutaki neno, mnataka maombi.
Mm.
Sikia nikwambie, kukuombea sikuombei, nitakupa neno.
Eh.
Na kama nitakuombea ni ya ziada, lakini sio kipaumbele.
Oh yeah. Mm.
Mumeombewa mangapi na bado hakuna kitu kinatendeka?
Oh yeah.
Si mumesafiri kwenda mikutano mpaka Eldoret, wengine mkafanya makao, unalala kwa uwanja, lakini baada ya kuamuka uwanjani nothing. Sikia nikwambie, usilale kwa uwanja, lala na neno la Mungu, lala na uwepo wa Mungu, lala na uwepo wa Mungu.
Yeah. Oh yeah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naona wise man anacheka, ni kama yeye ni mmoja wa wenye walilala kwa uwanja. Si mnasafiri mnakodisha nyumba mahoteli.
Oh yes.
Mnakodesha mahoteli na bado unalala siku 7 ndio upatane na mpako mafuta wa Bwana, the mighty man of God.
Mm. Eh, eh. Consultation.
Hallelujah. Consultation fee ni 20,000. Consultation fee.
Free hospitality.
Na mimi nikikuita mifuko 5 ya simiti hapa nijenge hekalu, unasema eti pasa kimekauka.
Eh, eh, kimekauka.
Lakini huko kwingine inatoa maji.
Yeah, yeah.
Ikifika hapa pombe imekauka.
Imekauka. Eh.
Mara hii itatoa maji kwa jina la Yesu.
Eh.
Mara hii itatoa maji katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Angalia, wakati Roho Mtakatifu, Yesu na Mungu Baba wanakaa katika maisha yako, ni nini inatokea?
Mm.
Isaiah 43 verse 2 anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe.
Now.
Sasa angalia, nini maana ya maji mengi? Wengi tuko wakati anazungumza maji mengi katika Isaya anasema, when the enemy comes like a flood, the Spirit of God shall raise a standard.
Mm. Father.
Maji mengi ni mapigo ambayo inafuatana.
Oh yes.
Maji mengi ni mashambulizi ambayo yanafuatana. Maji mengi ni mishale ambayo inafuatana.
Ah.
Wewe waiona kwa nyumba chumvi inaisha, ni kama wameongea na mafuta.
Eh.
Mafuta ni kama yameongea na gasi.
Eh.
Gasi ni kama imeongea na unga. Unga ni kama imeongea na kiberiti.
Eh.
Unajipata ya kwamba
Katika njia panda.
yani mmoja kuuliza mwambia mimi sina mbele na nyuma.
Eh.
So sababu ukimwambia huyu kiberiti, hata ukipata kiberiti kazi hakuna. Yaani ukimwambia huyu gasi, hata kikupea gasi unga hakuna. Ukimwambia huyu unga, hata mboga haunanga. So unabaki tu unasema Mungu ukuje tu mwenyewe, usitumane. Yo Yesu we. Ya kwamba Mungu ukuje mwenyewe usifanye nini?
Usitumane.
Mwambie Mungu hatatumana kama una uwepo wake.
Mm.
Lakini kama una uwepo wake atatumana.
Atatumana.
Sasa haya ndio maji mengi anasema.
Oh yeah. Amen.
Lakini ona anasema hata kaitwa hali zote anataka awe pamoja na wewe.
Mm.
Sasa akiwa pamoja na wewe, angalia picha hii ilitendeka kwa wana wa Israeli. Wakajipata jangwani, hawana chakula, hawana maji, hawana msaada wa aina yoyote.
Mm. Eh.
Biblia inasema walipotaka kivuli, Mungu alikuwa shadow ya kuwakinga jua.
Mm. Hallelujah.
Mungu mwenyewe, imagine.
Hallelujah.
Yaani miti haipo, lakini Mungu anaachilia mbawa zake zinawafunika.
Yeah. Yeah.
Walipotaka mwangaza hawakukuwa na masola, hawakukuwa na Kenya Power, lakini Biblia inasema Mungu akawa nuru ya kuangazia wasitembee gizani.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Amen.
Walipofika wakawa na njaa, watoto wakaanza kulemewa, wakifuriki barabarani, wakamulilia Bwana. Biblia inasema akatumia kitchen ya mbinguni.
Yeah.
Hebu angalia, ukikula tu hapa kwa Mama Pima unaimbanga hiyo chakula mpaka unaitolea ushuhuda, na baadaye unaambia wengine kibao yote, barabara zote za Webuye ziangalie wapi.
Mm. Yeah. Kwa mama sana.
Sasa angalia, Waisraeli walipigiwa na kitchen ya mbinguni.
Amina.
Sijawahi jua huyu malaika mwenye anasimamia kitchen ya heaven anaitwa nani, lakini chenye najua walipika vizuri, wakakula chakula ya heaven.
Eh. Amen.
Kwa sababu gani? Mungu alikuwa pamoja nao.
Now.
Wakati walikula wakasikia ni kama hapana, Hii chakula tumeikula sana. Wakamwambia Mungu, tunataka nyama. Mungu akasema hiyo sio hoja. Walikuwa watu maelfu na maelfu. Mungu akachinja kware. Kware ni kama kuku. Imagine wewe mwenyewe umeolewa kwa mguu ya kuku ya 300. Mwingine umepeana kila kitu kwa chips ya 100. Ishinde katika jina la Yesu. Kwa wale tunayemwamini Bwana, hakupei mguu na bawa.
Oh, yeah.
Aliwapea kuku mzima mzima, tena hakuwapimia.
Eh. Eh.
Aliwaambia kila mtu achukue kulingana na uwezo wa tumbo lake. Jina la Bwana libarikiwe.
Eh.
Angalia Mungu kuwa na wewe. Na baadaye Biblia inasema wakakula wakashiba, wakamwambia Mungu, tunataka maji. I like God.
Eh.
Wakamwambia Mungu, tunataka maji. Imagine jangwani ndio vitu hizi zinatendekea.
Yeah.
Hakuna supermarket, hakuna duka, hakuna anything. Na baadaye wakamwambia tunataka maji.
Oh, yeah.
Akamwambia Musa, asubuhi amuka, kuna kamlima mahali fulani na kuna jiwe. Enda mchote maji hapo.
Yeah.
Musa akaongea na mwamba, ikawatolea maji. Biblia inasema wakaosha manguo, wanyama wakakunywa, wao wenyewe wakakunywa, wengine wakaoga. Angalia jinsi wanacheza ndani ya maji.
Eh.
Wapi? Jangwani. Yaani Musa anapinduka hapa hapa, maji namwagikia, anaweka tena kifua na baadaye anavuta msichana wake naye anaingia.
Yeah.
Wakaoga wakaswimu, baadaye wakatembea. Walipotembea, Musa kaangalia jinsi watoto walivyozaliwa, na baadaye viatu zimekuwa ndogo, manguo yamekuwa ndogo. Wakaita wakamwambia Mungu, hapa tunafanya nini? Mungu akawaambia msijali. Biblia inasema mguu ikikua kiatu inasonga.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwili ikisonga na t-shirt inasonga, longi inasonga. Angalia, ninaomba mwezi wa 8 uwepo wa Bwana uwe na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu atembee na wewe katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Acha hii mambo ya kubahatisha, eti waliniroga. Haujarogwa, ni kwa sababu unatembea peke yako, unatembea peke yako, ndio maana utapigwa. Wewe unataka sema amen.
Amina.
Hauwezi tembea peke yako maidia, ukashinda waganga na wachawi.
Yeah. Yeah.
Ambayo imagine kuna mama saa hii jinsi wewe umekaa hapo, akanatembea mji wake wa uchi, na baadaye anaachilia maneno yake ya kwamba Rose aharibikiwe, Rose aharibikiwe, Rose aharibikiwe. Hiyo tu moja ndiye anatembea akisema usiku mzima na ako uchi, na ni mama ya watoto na ni mume wa mzee, mke wa mzee.
Eh.
Mungu akubariki, mke wa mzee. Lakini kisa na maana amedanganya mzee ya kwamba anaenda matanga kwa anti yake. Kuna mwingine ambaye alipokea mama yake huko Eldoret. Mama yake alikuwa ametoka Webuye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasema Webuye ni wawangaji, hapana.
Eh. Eh.
Nimesema sababu ndio hali halisi iko. Mama yake alikuwa ametoka Webuye, akampokea wapi?
Eldoret.
Eldoret.
Eh.
Alipofika Eldoret, amekuja matanga ya msichana wake, sababu alikuwa amepoteza mmoja wa familia ya mzee wake. So akataka alale kwake. So msichana akamwonyesha mahali pa kulala. Yeye akasema hawezi lala kwa nyumba ya wako. Wakampeleka kwa anko pengine alale huko. Sasa kule kwenye alipeleka akawauliza, na mtu akitaka kujisaidia husika, na wakamuonyesha chapi jinsi zinafunguliwa na mahali choo iko. So alipowaona wamelala, mama kaamuka, akavaa vitu zake kwa miguu, akatoa manguo na akaanza kutembea.
Enda kazi. Eh.
Sasa kilichotokea ni hiki, alitembea akasahau nyumba ambayo alitokea. So walimpata asubuhi akiwa jinsi alizaliwa. So hajui alitokea kwa nyumba gani. Sikia niwaambie, msituletee aibu kama hizo.
Hallelujah.
Kama uko hapa na unafanya hizo vitu, wacha.
Amina.
Sasa angalia huyu msichana, baadaye wakatafuta na kumpiga mapicha na wakarusha kwa mtandao fast. Mnajua mambo ya mtandao. Dada wakati anaangalia, anapata na picha mama yake, anasema ishindwe kwa jina la Yesu. So akaizungu vizuri, akaona ni mama yake, aka call back kwa ile namba yenye waliweka hapo. Kupiga, wanamwambia tuko chini mahali hapo. Kwenda kuangalia ni kama nyumba tano karibu na nyumba ya msichana. Hebu nikuulize, kama ni wewe utasema huyu ni mama yangu? Unaangalia kando, nasema liwe liwe. Aliyavuruta wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tembea na uwepo wa Mungu.
Amina.
Acha Mungu atembee na wewe.
Amina.
Sasa watu kama hawa hawawezi kuwashinda kwa kusema tu mimi nimeokoka, kanisa langu ni Grace Church.
Eh.
Sikia nikwambie, Grace Church haitakusaidia.
Eh. Mm.
Ni jina tu, ni jina tu.
Mm. Mm.
Unless Mungu atembee pamoja na wewe, ndio wewe na mimi tutapata ushindi katika jina la Yesu.
Oh yeah. Amina.
Nani aseme amen?
Amen.
Lakini jambo la pili.
Ni utukufu wa Mungu uliofunuliwa katika maisha yako. Ndiyo kitu tunasema uwepo wa Mungu. Angalia Isaya 40 mstari wa 5. Namaliza tuombe. Isaya 40 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena hayo. Kuna utukufu ambaye Bwana anataka ufunue katika maisha yako.
Amen.
Katika mwezi wa 8, there is glory of God ambaye Mungu anataka kureveal in your life.
Amen.
Kuna utukufu wa Bwana anataka kufunulie katika kazi ya mikono yako.
Amen.
That is why nakwambia, acha uwepo wa Bwana utembee pamoja na wewe katika jina la Yesu. Lakini jambo la tatu, uwepo wa Mungu inamaanisha nini, Pastor? Uwepo wa Mungu ni uwezo wa kiungu unaokuwezesha kuchukia dhambi na kupenda utakatifu.
Oh yes.
Narudia, ni uwezo wa Mungu unayekuwezesha kuchukia dhambi na kupenda utakatifu.
Oh yes.
Hii ndio kitu tunasema uwepo wa Mungu.
Amen.
Mahali uwepo wa Mungu ulipo, maidia.
Yeah.
Sikia nikwambie. Niliona kwa ambao wanafanya maombi ya kufunga na kuomba. Sidhani kama wewe ilikufikia, lakini mimi nimeshawahi kunifikia, si mara ya kwanza na si mara ya pili. Umejijaza vizuri tena kiroho. Kwa unamwambia Baba, wiki hii ni mimi na wewe. Na Baba naweka tiki. Mwanangu mbarikiwa ameamua. Na unamwambia mama ya kwamba wiki hii niko maombi, usiniangalie. Jina la Bwana libarikiwe. Na unaanza jana. Siku ya kwanza, siku ya pili. Kidogo tu unashituka, kikombe ya kwanza ya chai imeisha. Mandazi mbili imeisha. Pale tu imebaki ya tatu umalizie. Unakumbuka mimi nimefunga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakumbuka mimi nimefunga. Sanga kikombe ya kwanza imeenda. Mandazi ngapi? Imeenda. Kwa ya tatu tena mwisho mwisho unakumbuka. Kuna mtu ambaye amewahi kukufanyikia? Imetufanyikia sana.
Amen.
Sasa mahali kuna uwepo wa Mungu hapakuwangi maretare kama hizo. Unajua maana ya retare? Hapakuwangi maretare kama hizo. Kwa sababu unajipata ya kwamba kabla haujaanguka katika dhambi kuna alarm inakugongea ya kwamba usisubutu, usijaribu, usiingie, usiende, angalia kwanza. Kwa sababu gani? Ile uwepo wa Mungu ndani yako inakuwa, unaona ile alarm ya Catholic, hata kama wewe hauombaji yale masaa, upende usipende, unaamuka.
Amen.
Inagongana tukiwa huko. Ni heri basi uliote. Haujaamuka, lakini kwa ndoto unasikia ni kama uliota kengele. Wanakuambia hapana, sio ndoto. Walikuwa wameita Wakristo waende kanisani. Salimia jirani yako ambaye usiite na kengele.
Usiite na kengele.
Kuna wakati utaenda mahali haiko.
Amen.
Sasa mahali kuna uwepo wa Bwana, kuna kengele ya uwepo wake ndani ya mtu ambayo inakugongea kama honi ya kwamba usiingie, usifanye, usiende, usikae hapo kwa sababu kuna danger.
Amina.
Sasa yule ambaye uwepo wa Mungu haupo, unashituka ya kwamba uliokoka baada ya kufyeka kila kitu. Baada ya kumali, yani hata mwenye ulifanya dhambi na yeye alishachukua gari amefika Kapernaumu. Ndio unasema, unajua? Unajua? Hiyo unajua ni kwa sababu uwepo wa Mungu haupo. Ni kwa sababu uwepo wa Mungu haupo. Na bado unaanza kujitafutisha tu maandiko ya kukusaidia. Neno la Bwana linasema mwenye haki anaweza anguka mara 7 na Bwana akaprovide neema tena. Ni sawa, neema itaprovidiwa, lakini cha maajabu Mungu hatawahi kukuamini atembee na wewe.
Amen.
Ili ifike level Mungu kukuamini atembee na wewe, ni lazima umuonyeshe uaminifu. Unaonaje wewe kama kijana ambaye mwanadada ambaye mnapendana, mnatembea barabarani na baadaye huyu cameraman anatokea, unaona amekuacha, anaenda na mkumbatia, wow, anampea mpaka kifua. Sasa mnajua kifua ya wanadamu, analalisha pande hiyo, na bado unasikia eti mwe mwe mwe. Hebu nikuulize wewe, hii kizunguzungu utaiweza kweli? Yaani unajifanya kama hata mjuani, unaenda kwa hasira kubwa. Swali ni bado kesho utamuamini?
Hapana.
Trust imefanya nini?
Inapotea.
Imeondoka. Na Mungu ni the same.
Afike kiwango ya kutembea na wewe, lazima muaminiane.
Amen.
Lazima muaminiane.
Amen.
Na mahali uwepo wa Mungu ipo, dhambi inahukumiwa kabla haijafanyika.
Amen. Yeah.
Dhambi inafukuzwa kabla haijafanyika.
Amen.
That is why, sema amen.
Amina.
Mahali pengine anasema mumfukuze shetani naye atawatoroka.
Oh, yes.
Anasema resist devil.
Yeah.
Resist devil, naye atafanyaje? Atawakimbia.
Oh, yes.
Naye atawakimbia. Anasema resist. Lakini angalia, kuna dhambi zingine hazihitaji uresist. That is why Yusufu alitoroka. Bwana Yesu asifiwe. Alifanyaje? Alitoroka. Sikia nikwambie, hakuna yeyote ambaye hawezi anguka katika dhambi.
Yeah.
Ni neema tu inatuwezesha.
Amen.
So wakati tunaona ni kama kaneema kanapungua, toroka.
Toka.
Kuna wamama hapa kwa ofisi nimewafukuza, si mara ya kwanza na si mara ya pili.
Amen.
Anakuja na kaskati kengine, akikaa kwa kiketi ya ofisi, yani ni kama anataka kukuonyesha TV. So unaangalia kabla hujaanza kufungua machani na kuzitafuta, inasimama. Ninakuja hapa kanisani namletea leso na mpea. Unaona tena ameiweka kando. Namwambia mama, kuna mtu ananipigia, nataka niende kumuona. Enda utarudi siku nyingine. Kwa sababu gani? Hiyo neema ya kupinga sina. Kwa hiyo natoroka. Kuna wakati mwingine neema ya kuresist hauna. So kimbia. Na kukimbia haimaanishi umeshindwa. Umejiokoa.
Yeah.
Kuna uvamizi mwingine ukikaa watakukata shingo. So ni lazima. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mahali kuna uwepo wa Mungu kuna nini? Nguvu ya kukusaidia kushinda dhambi na kukaa katika utakatifu katika jina la Yesu. Ninaamini mwezi wa 8 hakuna dhambi itakushinda. Neema ya Bwana itakusaidia kudumisha wokovu na kukaa katika utakatifu katika jina la Yesu. That is why we are here. Tunaweza kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Baba Joy, tunaweza shinda. Yaani walioshinda wanatuzidia nini? Mimi tangu niokoke wapendwa, nilikuwa napenda skati za wanadada, si kusema nilipenda kabisa, sababu baadaye ningebadilisha mara pili. Angekuja asubuhi, jioni mwingine. Nikijichaji sana mpaka mchana anaingia mwingine tena wa sura tofauti. But tangu niokoke sasa ni miaka 10 na ngapi mai? 12. Sijawahi, yani haiko tena, kwa sababu uwepo wa Mungu ulinyonya ile hamu.
Oh, yes.
Ilinyonya ile hamu. Nimepea hii mtihani wanaume wengi, nikawaambia chukua simu yako, pea mama atoe password na mruhusu aingie everywhere. Hey, unaona mzee anaangalia kando, simu ilikuwa kwa mkono anaweka kwa mfuko. Bahati mke wangu anaelewa password yangu ya M-Pesa anajua, password ya simu anajua, yani kila kitu anajua. Kwa sababu gani? Amehakikisha hakuna ukora.
Oh, yes.
Hakuna ukora. So leo hii hata kinipata nimebeba motorbike msichana, hawezi sema eti oh, unajua hiyo pasta na mshukungu, kushuki tatoka wapi? Na wakati amekonfamu, amepitia vichorochoro, anipati, anapata tu ile kiu iliisha huko, inakwanga tu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea leo Mungu akupe neema ya kushinda dhambi. Nasema Mungu akupe neema ya kushinda dhambi. Katika mwezi wa 8, acha dhambi isikutawale. Utakatifu iwe maisha yako katika jina la Yesu. Kutenda haki iwe kipai maisha yako katika jina la Yesu. Tunaweza shinda. Tunaweza shinda. Nimeona siku nyingine mama mwingine anakuja anatoa ushuhuda. Anasema pastor, nina ushuhuda, kabla hujamaliza ibada unipe ushuhuda. Nikamwambia wakupe. Mama akasimama akasema, wapendwa, nina ushuhuda. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya tena. Tukasema haleluya. Huyo mama akasema, pastor, Mungu amejibu maombi yangu. Nikasema atukuzwe Kristo. Lakini nikataka kujua ameyajibu kwa njia gani. Akasema, pastor, asubuhi nimeamka sina kitu. Nilikuwa na 50 bob mbele nyuma. Hey, nikasema hapa iko miujiza. So ikakuwaje? Akasema nimeenda kwa duka. Nikaitisha wanipe mandazi mbili na wanirudishie change. Na wakanipa change 1930. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sema haleluya. Nikasikia moyo imeinama. So wakafanyaje? Akasema nikamshukuru Bwana ya kwamba leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Nikasema wewe haujamuona Bwana, shetani amekuona. Shetani amekuona. Mahali kuna uwepo wa Bwana.
1970 na bado unaweka kwa mfuko na unatoa ushuhuda kanisani. Wewe ulikauka kitambo. Wewe ulikauka kitambo. Unahitaji uwepo wa Bwana ukuweke mbali na utendaji wa dhambi na unganishwe na utakatifu katika jina la Yesu. Unganishwe na utakatifu. Unganishwe na utakatifu. Wana watu wananiangalia nasema, "Pastor, maliza tuende bwana." Jina la Bwana libarikiwe. Uchungaji wewe ni mtamu. Imagine hakuna mtu ananiuliza swali. Ninatamba tu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana napenda uchungaji. Niruhusu ndio nimekupata, nitapata tena Baba Joy lini? Kama sio Mungu kuleta tena neema, afungue tu mbingu. Lakini naamini ya kwamba tuko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kwamba tuko na wewe katika jina la Yesu. So angalia katika Zaburi 45 verse 7. Zaburi 45 verse 7. 45 verse 7 ni Zaburi. Neno la Mungu linasema umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Unanisikia? Umeipenda haki, umeichukia dhuluma. That is why niwaambie watakatifu, utakatifu inalipa. Narudia tena, utakatifu inalipa. Mtu asikudanganye, utakatifu inalipa. Angalia kwa mfano huyu dada Maria, mama wa Yesu. Imagine kijana anakuja kumchumbia, anataka eti yo unionjeko kwanza ndio nijue ya kwamba unanipenda ya ukweli. Na Maria anasema kama ni hivyo uchumba ikatike. Akakata ya kwanza, akakata ya pili. So unajua kizazi tulicho ndani, before akupeleke lazima uhonjane. Uliza jirani yako, na wewe ulihonjana? Bwana Yesu asifiwe. So Mary akakataa kupeana kuhonjana, akakataa. Wa kwanza hakubali kuhonja, wa pili hakukubali. Sasa angalia wasichana wengine jioni ya kwamba walimtenga, eti aka kanajifanya eti yeye ndiyo Yesu, eti yeye ndiyo mtakatifu, si ndio wanatambia, eti na vikanzu mrefu mrefu, eti yeye ndiyo mama kanisa, eti kanajifanya yeye ndiyo sister wa Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mary alikataa kuhonjana. Sasa angalia katika maneno ambayo walimuongea, katika vituko ambao walimfanyia. Wamewahi enda wale ambao tumesoma kwa mfano kama wale ambao tuko CU, mnaelewa. Na baadaye sasa tupatane, tuseme wale ambao tuko campus, na kijana ambaye ako CU apatane na kijana mwingine tu wa kawaida, unaelewa. Ukiingia kwa vikao zao uone jinsi wanakukejeli, eti Bwana Yesu asifiwe pastor, eti shalom pastor, praise God pastor. Hizi ma praise God sio za kumaanisha, wanataka wakukejeli, na bado naona ukikuja kukaa wanakuzunguka, wanasema eti preach pastor, God pastor. Unaona mwenye anasema haleluya rika kakakaka, yani wanakukejeli ili kuhakikisha ya kwamba wakuonyesha utakatifu ni useless, wakuonyesha ya kwamba uliangukia pabaya, wakuonyesha ya kwamba ulitupa mbao. Nataka nikwambie usiku wa leo, haujatupa mbao yeyote, haujaangukia pabaya, uliangukia pazuri katika jina la Yesu. Hata Mary walimuonyesha hiyo madharau na hiyo fedheha, lakini angalia ile kujitunza kwake, mbingu zikatazama zikaulizana, nani anaweza zaa Masia mwana wa Mungu aliye hai?
Oh, yeah.
Wakati mbingu zinaangalia, hawakuangalia wale, waliangalia wakapiga tarubini na wakamwona nani? Mary.
Maria.
Na baadaye Mary akapitishwa nani? Kristo. Upende usipende, hata wenzetu leo hii wanamfanyanga siku yake ya kumuomba. Ni wewe tu umekuwa kichwa ngumu, lakini huko nje wengine wamemheshimu kwa style ambaye hata akiwa kwa barabara mahali wamemuweka, unaona mzee anapita, unaona anageuka, mama wa Yesu, na baadaye anasoma. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu Mary, kwa sababu gani? Mungu alikuja akamheshimisha na akampa utukufu kwa sababu amejitunza.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie utakatifu unalipa.
Utakatifu unalipa.
Mwambie mwingine ya kwamba utakatifu unalipa.
Utakatifu unalipa.
Nimalize niseme hivi, hii tunaona hii ni chupa ya maji, na baadaye tuitoboe mashimo shimo hapa, sawa sawa, na baadaye ukuje hapa tukujazie hii chupa. Ukifika huko nyuma bado maji imejaa. Ukiangalia vizuri utabaki na chupa bure. Ina.